Mimi ndo nimepata nafasi ya dhahabu kwa sababu jambo ambalo nitalizungumza mimi sio jambo la familia yangu.
Ndio.
Mimi ni mkuu wa mkoa,
Ndio.
Kabisa.
ninaongoza mkoa, na nafasi ya dhahabu kwangu kwa
Ndio.
Mm.
sababu chombo cha nyumbani
Ndio.
Okay.
cha mkoa wa Njombe kinapata nafasi ya kunifikia,
Ndio.
Kabisa.
Naam.
ambao kwangu ni golden opportunity kwamba ninachokizungumza hapa, tunacho chombo cha nyumbani ambacho wana Njombe wanakisikiza sana pengine kuliko vyombo vyote vya habari,
Ndio.
Ndio.
na ujumbe naozungumza kama kiongozi wa mkoa maana yake unaenda kwa wana Njombe wengi.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi adimu kwangu kwamba nitazungumza mimi kama mtu mmoja, lakini chombo cha nyumbani kitawafikia wana Njombe wengi. Hapa mkoa una watu 800,000.
Ndio.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni fursa ya dhahabu kwa uongozi wa mkoa kukutana na chombo cha habari cha nyumbani.
Okay, okay.
Asante sana, asante sana.
Sasa kwenye swala la lishe, ile kampeni imeungwa mkono na vyombo vya nyumbani ambao ni
Ndio. Okay.
Kabisa.
pamoja na ninyi.
Asante.
Kwa kama kuna mafanikio, ni mafanikio ambayo ni ya kwangu kama mkuu wa mkoa na mimi na timu yangu na wenzangu, lakini mafanikio ya vyombo vya habari vilivyotuunga mkono kikiwemo chombo chenu
Ndio. Mm, mm.
Naam.
Ndio.
cha habari. Na tulichukua jukumu hili kubwa la ajenda ya lishe kwa sababu yalikuwa ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais ambaye ameyazungumza kuhusu mkoa wa Njombe na lishe.
Okay.
Naam.
Amezungumza wakati anamwapisha Mheshimiwa Kindamba kuja kuwa RC,
Ndio.
Hakika.
amezungumza alipoonana na wakuu wa mikoa, na Mheshimiwa Rais akizungumza ni maelekezo, na wananchi wangetamani kuona maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwa kiasi gani sisi tunaomsaidia tunabeba kwenye uzito huo,
Ndio.
Okay.
na uzito unaofanana na mkuu wa nchi. Kwa hatukuwa na namna ya kudairuti yale maelekezo, ilikuwa ni lazima tuje tutende.
Mm, mm.
Sasa tuwatendaje? Ilikuwa ni ubunifu ambao mimi na wenzangu tuliweka kwamba tuje na campaign, tuweke kauli mbiu hiyo ya kujaza tumbo si lishe,
Okay.
Ndio.
jali unachokula au unachomlisha mwanao, na lisha mwanao ni mafanikio yake.
Ndio.
Na tukaenda kwenye kuwafikia makundi ya vijana bodaboda, makundi ya wanafunzi mashuleni, mikutano ya hadhara na kuifanya kama ajenda ya mkoa. Kule Makambako mlio tuweka mabango makubwa,
Ndio. Okay.
Ndio, ndio.
tukatengeneza kalenda, tukatengeneza peperushi, tukaenda mitandaoni ili wananchi wote turudi kwa pamoja kwamba Njombe Mungu ametupa baraka. Huu ni mkoa ambao una rutuba, tuna mvua. Wanawatania watu wa Njombe kwamba Njombe kila kitu kinaota, hata ukipanda kidole chako kinaota.
Ndio.
Na ndio maana Njombe hapa sio miongoni mwa mikoa inayopata njaa, hapana.
Naam. Okay.
Si tunazalisha sana.
Ala. Ndio.
Changamoto kubwa ni kwamba tunazalisha sana na tunauza kila kitu,
Okay.
Ala.
na ni kuwasaidia tu wananchi kwamba hebu kile ambacho tunazalisha tukitumie pia nyumbani. Lakini na maeneo yetu ya nyumbani tuna sisi ni wakulima wa miti.
Mm, mm.
Ndio.
Okay.
So maeneo ya nyumbani, maeneo ya mashule, maeneo ya makanisa, maeneo ya misikiti, hebu tupande miti ya matunda ili
Naam.
Ndio, ndio.
lishe ianzie pale pale ulipo wewe.
Ala.
Mm, mm, mm.
Lakini kuyafikia makundi ya vijana, makundi ya vijana ndio sisi umri wetu huu ambao sasa kijana unamuuliza umeoa, anakuambia sijaoa lakini na mtoto.
Hakika. Ndio.
Mm.
Na kule mtoto unamhudumiaje, anakuambia huwa anamwachia mama yake bukuteni.
Eh. Mm.
Sasa nikimwachia bukuteni inafanya nini? Hafuatilii.
Okay.
Ala.
Kumbe kijana yule angechukua shilingi 10,000 akanunua ungalishe kilo moja, akaweka bili ya maziwa mtoto wake shilingi nusu lita
Naam.
Ndio.
shilingi 500. Mtoto wake anapata maziwa, anapata ungalishe, anapata uji ambao ni mzuri,
Okay.
Ndio.
anamnunulia mboga pale, anaweza akamsagia dagaa, vitu vidogo vidogo tu ambavyo viko ndani ya 10,000
Naam.
Mm, mm.
na ukampa mama yake. Baki sasa kuna wadada wengine ambao ukimpa shilingi 10,000 anapeleka kwenye kikoba, anaenda saluni kujikwatua, mwisho wa siku mtoto anapata kwashakoo, anapata udumavu.
Ndio.
Kumbe kijana huku anahudumia mtoto, lakini mama anahudumia mwili wake. Anataka ajipambe, ajikoboe, afanyeje? Kwa hiyo tunawaambia vijana, kama Mungu hajakupa kuwa na mwenza wa kike au wa kiume,
Naam.
Ndio.
lakini una mtoto, hebu mhudumie mtoto wako ana afya nzuri.
Mm.
Hata unapopiga misele yako huko, ukipiga picha na mtoto wako, hata mtu anasema yes, niko na malikia wangu hapa, kabinti kako.
Kabisa.
Ndio.
Niko na mwamba wangu hapa, kijana wako, na yuko kwenye afya nzuri.
Okay.
Sasa unapiga kijana, unaendesha bodaboda yako, unahangaika pale saluni, unanyoa watu, unahangaika sokoni, lakini mtoto anakuwa shako.
Ndio. Mm.
Ala.
Ukipiga picha pale, ukipeleka mtandaoni, watu wanakuuliza kusema, kweli huyu wako?
Mm.
Mbona mashavu yameingia ndani?
Ndio.
Mbona kichwa kikubwa?
Ndio.
Sasa wafanya kazi ya kujitetea tu bwana, ni picha tu hapa hajaonekana vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tunaambia vijana no, twende kwenye kuhudumia. Lakini na mabinti utaona leo tuna mitandaoni huku mtu akipata mtoto unaona pale ameandika. Na hata leo Valentine nyingi aziangalie.
Ndio.
Happy Valentine by my lovely daughter, Happy Valentine my son.
Ndio.
Yes.
Unamhudumia huyo lovely daughter.
Au baba jina.
Mm.
Baba jina. Ni donor sperm.
Okay.
Unahudumia.
Mm.
Naam. Hilo jambo hilo, neno
Maana hata kuku,
Hilo jambo
hilo.
maana hata kuku anahudumia vifaranga vyake.
Ndio.
Kabisa.
Na ndio maana anawa protect.
Ndio.
Ukigusa hivi unamuona mama anatoka.
Naam.
Anaonyesha upendo.
Anaonyesha upendo kwamba hapa pako protected.
Ndio.
Sasa wewe ni happy Valentine my lovely daughter, hata daughter wewe hujamuona.
Kabisa.
Hata hujui anavaaje, anakulaje.
Inakuwa ni dhahama.
Tukifika hapo, hizi kesi ambazo watu wanaenda kuwafuata watu, nimetelekezewa mtoto, nimetelekezewa hivi, hazitakuwepo.
Naam.
Kwa kijana, kama umeamua kwenda kwenye mahusiano na ukaacha kinga,
Okay.
Ndio.
maana yake mimba itaresult kwenye maana huyu ni mtu ambaye alifanya tendo la ndoa bila kutumia kinga.
Ndio.
Hakika.
Kwa sababu ukitumia condom maana yake ni kwamba ni very rare.
Mm.
Labda kwamba katika labda kama condom ilipasuka,
Kabisa. Naam, naam.
Mm-hmm.
maana yake ni kwamba mbegu zikahama kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Lakini otherwise ni kwamba umefanya na umefanya tendo, imeresult mimba.
Tendo.
Kabisa.
Okay.
Na binti pia asiwe msanii akaangalia katika vijana watatu niliokutana nao, nadhani huyu ana uelekeo niseme mimba hii ni ya kwake.
Mm.
Ala.
Ndio.
Akiwa genuine akakwambia bwana, siku yetu hivyo onana, tarehe zangu sikuzikalculate vizuri,
Ndio.
Mm.
nimejikuta nimebeba ujauzito, na ukakubali kwamba ujauzito ni wa kwako,
Kabisa.
Ndio.
maana yake unaingia kwenye gharama ya kutunza ujauzito.
Naam. Naam.
Sasa kijana mzuri huko mitandaoni, una kasimu kako, hata una Google,
Ndio.
Naam.
mtu mjamzito anakula nini?
Okay.
Ala.
Sasa wale wa zamani anakula mkaa, anakula udongo, anakula pemba.
Mm.
Sasa hawa siku hizi atakwambia mimi naona na hamu ya kunywa juisi, na hamu ya tikiti maji, lakini unamwambia bwana, nimeangalia ni vizuri anze kula vyakula ambavyo mwisho wa siku vitakusaidia kupata damu nyingi mwilini, utapata nguvu.
Ndio. Naam.
Mungu akikupa nafasi ya kujifungua kawaida utapush, unahitaji nguvu.
Ndio.
Wakienda kukufanyia upasuaji kwa ajili ya kutoa mtoto, mtoto awe na uhakika wa afya nzuri akiwa tumboni.
Ndio.
Okay.
Na vyakula vya afya nzuri vipo.
Naam.
Mm.
Atakula mboga za majani, atakula matunda, atakula chakula ambacho ni kizuri cha kawaida, na vyote viko hapa Njombe.
Mm. Mm. Ndio.
Hapa mchicha upo, matembele yapo, kila aina ya mboga za majani tunazo hapa, matunda yote tuko nayo sisi Njombe.
Okay. Mm. Naam.
Kabisa kabisa.
Kwa tunawaambia vijana kwamba sio gharama kumtunza mwenzako pale akiwa mjamzito.
Ndio.
Na huyu mjamzito pia aelimishwe.
Okay.
Sasa aache mbwembwe tu za usichana.
Mm.
Maana sasa na dunia imewatengenezea sasa, na zamani mjamzito anavaa dira, anavaa maternity.
Mm. Mm.
Hawa siku hizi na suruali za kubeba mimba wametengenezewa. Sasa na mwingine hataki kuonekana na ujauzito.
Naam.
Kabisa.
Ana suruali yake pale, akivuta kidogo inasitiri tumbo lake, anaweka na kiatu chake kirefu.
Ndio.
Unamkuta barabarani, mambo ya
Ndio.
Kunamkuta
kweli.
Lodi.
barabarani, anaenda baa.
Ala.
Akienda baa, anaagiza Savana.
Kabisa.
Savana chips dume.
Ndio.
Anapata pale, anaenda nyumbani. Sasa Savana chips dume miezi 9, hiki kiumbe kina matatizo.
Mm. Mm.
Inakuwa ni dhahama kweli kweli.
Kuna namna kutoka kuna tatizo hapo.
Huyo ni wa kike. Na wa kiume kwa mwenzake anaagiza Savana, yeye anaagiza Castle Lite.
Acha.
Ala.
Vinginevyo pale anatafuta kinywaji kimoja kikali pale anaagiza. Sasa huyu anapata chips dume, huyu anapata chips mayai.
Anamixia pale.
Sasa unakutana hapa, kwanza huyu pia anakuja kuleta mbegu hafifu, na huyu anayezipokea naye ana tumbo hafifu,
Kabisa, kabisa.
Hafifu.
unaleta kiumbe hafifu.
Ndio.
Sasa haya ni mambo ambayo lazima sisi
No, ndo hizo.
Mm.
kama vijana tuelimishane.
Ndio.
Ndio.
Kwanza ule maana ya wanaume.
Naam.
Mhm.
Tukiutafsiri wanaume ndo tunaenda mahali ambako sasa hatuoni haya mambo ya kijinga haya, sio ya ushoga ya nini.
Naam. Okay. Mm.
Kabisa.
Kijana umeshapevuka, umetoka kwa wazazi,
Naam.
Mm.
una kabodaboda kako, una kagenge kako nauza,
Ndio.
Ndio.
ni shosha ni mahali fulani,
Naam.
Ndio.
ni mpiga debe,
Naam.
Ndio.
ni deiwaka. Pata mwenza.
Naam.
Na mwenza mzuri ni mnayeanzia kwenye ground.
Mm. Okay.
Mwanze kulala wote kwenye mkeka.
Mm.
Ndio.
Mwanzie chini kabisa yani.
Uje kwenye ndio kwenye godoro.
Mm.
Uje kwenye kitanda. Mtafute kupanga chumba.
Ndio.
Mm.
Muwe na makazi.
Mm.
Sasa kusema tu nivipate vyote ndio nioe, ndio hizi ndoa ambazo unaona kila siku watu pale Makambako, malori, magari, misafara ya harusi.
Mm. Ndio. Okay.
Yako magari 15, baada ya miezi 4 hakuna harusi.
Mm. Tayari wewe hamna kitu pale.
Watu wamechangisha kwenye magrupu, baada ya miezi 6 hakuna ndoa.
Mm.
Ndio.
Lakini ni lazima tukubali kuna mahala pa kuanzia wewe na mwenzako. Kila mmoja ni sehemu ya maisha ya mwenzake, mnakumbuka historia mlikotoka.
Kabisa. Ndio.
Mm-hmm.
Sasa hapa ndipo mnaenda kwenye kutengeneza familia.
Okay.
Unakula mlo gani ili mwisho wa siku ulete mbegu ambazo zitaleta kiumbe kizuri, na huyu mwenzako anapata ujauzito anakula chakula gani mwisho wa siku atengeneze mwili ambao utaleta kiumbe duniani.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kwa hayo yote mnayazungumza.
Okay.
Naam.
Ndio.
Sasa mheshimiwa, kwenye hilo jambo tuangalie ni tumefanikiwa kwa kiasi gani na mipango ya baadaye labda ikoje kama mkoa. Ndio.
Mipango ya baadaye, kwanza sisi kama mkoa tumeweka mpango mkakati wa kuondokana na udumavu kwenye mkoa ambao ni mpango wa miaka 5.
Naam. Okay.
Tumeshirikiana na wadau UNICEF, wadau wengine Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, uongozi wa mkoa.
Ndio.
Wote tumeshirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza mpango mkakati. Kwa sababu hizi ni kazi.
Ndio.
Leo nipo hapa ofisini, kesho sipo, atakuja mwingine. Anapokutana na jambo la udumavu asipate shida mahala pa kuanzia.
Ndio.
Akute kwamba mpango upo na tulianza hapa, tuko hapa na tuhitajia kufika mahala fulani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo tumedocument ile mipango yote, ipo kwa maandishi, ipo kwenye video, ipo kwenye YouTube, na yote tumezungumza namna ya kuondokana na swala la udumavu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa mimi nitaka nifahamu jambo moja tu, kwa sababu ukitaja mikoa yenye wakazi wachache Tanzania utaigusa Njombe.
Ndio. Ndio.
Na Njombe tunaonekana tumekuwa vinara kwenye swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na ni kwa muda mrefu ni kama hatushikiki, yani kama kwenye mpira wa miguu tunazungumza ni timu ambayo iko pale juu ya msimamo. Nitaka nifahamu pengine ni sehemu gani tunakosea watu wa Njombe mpaka maambukizi yanaonekana ni kama kila ikitoka takwimu unakuja kugundua mpaka sasa tupo kwenye asilimia 12 point kadhaa. Wanaotufuatia majirani zetu Iringa.
Ni swala la kutozingatia tu elimu ya afya.
Ndio.
Watu wanaelimishwa. Tunasema ABC.
Ndio.
Acha kabisa ngono, baki na mpenzi mmoja au tumia kondomu. Lakini kiuhalisia hauwezi kubaki na mpenzi mmoja.
Ndio.
Tunasema baki na kuwa mwanandoa mwaminifu.
Kabisa.
Kwa sababu kijana binti ambaye hajaoa wala kuolewa ni mchezaji huru.
Ala, kabisa. Hiyo iko wazi, iko wazi.
Ni mchezaji huru tu.
Kwamba hana timu.
Kwa maana kwamba katika maisha tu ya kawaida uta process, nadhani huyu anaweza kuwa mke.
Ndio.
Katikati ya safari unaona kwamba nadhani huyu hawezi kuwa mke.
Ndio.
Kama ambavyo naye anakuona unaweza kuwa mume, katikati ya safari naona nadhani hatuwezi kuishi pamoja.
Naam. Kabisa.
Utaopt mtu mwingine. Katika hiyo safari ya kufika mahali ambapo mtu mwenye dhamira kwamba anataka maisha ya ndoa, ni lazima ujilinde.
Hadi uje umpate mtu sahihi sasa.
Ndio. Na hasa kama umeamua sasa kuwa tester. Maana kuna kutafuta mtu sahihi kwa kujitunza kwamba nadhani
Alafu
Ndio.
nitaangalia. Ndio maana kuna watu wanaweza kachumbiana wasikutane kimwili.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini kuna mtu anaweza kachumbia akajikuta kwamba ametembea na watu watatu, wanne, watano. Alikuwa huyo sasa huyo tester.
Testa huyo sasa.
Na inatokea kwa watu wote wawili. Inatokea kwa binti, inatokea kwa kijana.
Ndio.
Na haya katika maisha halisi huwezi ukayaepuka kwa sababu mtu yuko kwenye kutafuta nani hasa ataishi naye.
Ndio. Kabisa.
Sasa katika hiyo safari hayo yote yanatokea. Hakuna malaika wa kusema kwamba hayatokei.
Naam.
Swala ni kubwa kwamba katika hayo mahangaiko, linda mwili wako, tunza mwili wako, tumia kinga.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia baki na mpenzi mmoja mwaminifu, nakwambia hapana. Hakuna mpenzi mwaminifu.
Ndio.
Unaweza ukampata mume mwaminifu au mke mwaminifu, lakini mpenzi ni mchezaji huru tu.
Aha.
Ala. Kabisa.
Kwa hiyo ni swala kuzingatia elimu. Tukizingatia elimu ya afya, sio kwamba tunaweza, yataisha ya mambo.
Tunaweza tukapunguza tukawa kama ndugu zetu.
Kabisa. Kwa hiyo kila mmoja elimu ya afya izingatie.
Kwa sababu kila mmoja atatumia. Yes, azingatie. Azingatie. Na yanakujaje? Tunachukulia vitu simple.
Ndio.
Mtu anakunywa pombe, umepombeka, unakutana kule na mwanamke au na mwanaume.
Ndio.
Hauko kwenye akili yako, unaenda kwenye kutumia nini?
Kabisa kabisa.
Kukutana kimwili bila kinga. Lakini leo kondom tumezigawa. Hata hapo ofisini kwenye vyoo kuna kondom
Ndio.
Yeah, nimepita nimeona eh.
zipo, ndio.
Nimepita nimeona.
Ukienda kwenye mabaa huko tumegawa zipo.
Kabisa.
Kwa kama huwezi kwenda kununua, maana yake ni kwamba ni vitu ambavyo unavipata kwenye mazingira ambayo, na hata kwenye mahoteli, guest house nyingi nyingi, kwenye miradi ambayo serikali inaifanya ya afya wamegawa kinga zipo kule.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nimemnoti hapo, nimemwelewa vizuri sana mkuu wa mkoa.
Ndio.
Anasema kwamba inawezekana hata hii sababu ya maambukizi kuendelea tuko hapa, inawezekana sababu kubwa bwana ni unywaji wa pombe.
Naam. Naam. Kadanse.
Watu wanasahau kubeba zana wanapokuwa kwenye maeneo muhimu.
Na ni muhimu, ni muhimu.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Bwana, mimi nirejee Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sisi kama wanahabari tunatambua mchango wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika miradi mbalimbali ambayo inaendelezwa katika mkoa wetu wa Njombe. Hususani tukigusia ule mradi ambao tumeambiwa ni mradi mkubwa wa maji ambao unajengwa kule Mbarali, utasaidia miji kadhaa ambayo na Njombe pia imo, pamoja na miradi mbalimbali. Tumeona pia hospitali yetu ya rufaa pale mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, pamoja na miradi mingineyo. Sasa tunaamini wewe kama mwenye dhamana ya kusimamia miradi hiyo ndani ya mkoa, kuna ndugu zetu sasa hivi wanatusikiliza. Labda kuna miradi mingine hawajafahamu iko wapi na ipo katika asilimia ngapi, utekelezaji wake upoje mpaka hivi sasa?
Mkoa wa Njombe kwa wilaya kama Makete zaidi ya 85% wananchi wote wanapata maji safi na salama.
Ndio. Ndio.
Okay.
Ndio.
Mradi ambao utatuondoa kwenye shida kabisa ya maji kwa Njombe ni mradi wa Makambako, Wanging'ombe na Njombe.
Mm.
Ndio.
Ule mradi ambao umeusema kwamba uko Mbarali.
Ndio.
In fact ni mradi wa miji 48 ambao ulikuja mahususi kwa ajili ya kuondoa kero ya maji.
Naam. Kabisa.
Na kama umetembelea miradi umeanza.
Ndio, ndio.
Na tunategemea mpaka kufika Novemba mwaka huu tutakuwa tuko mahala pazuri.
Mm. Okay.
Kwa ni kesi ya maji kwa Njombe, Makambako na Wanging'ombe by 2026 itakuwa ajenda.
Naam.
Itakuwa imemalizika.
Kabisa.
Tuna miradi mingine midogo midogo inafanyika. Tumepata mradi mwingine umesainiwa juzi wa zaidi ya dola milioni 70, zaidi ya dola milioni 70 ambao na wenyewe unakuja kwa ajili ya kufanya mjazilizo kwenye maeneo ambayo mradi ule mkubwa ukugusa.
Ndio. Ndio.
Tuna miradi michache ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Maji Vijijini RUWASA.
Ndio.
Kwa kero ya maji safi na salama kwenye kampeni ya Mheshimiwa Rais ile Mama
Ndio.
Mm.
Samia mtue mama ndoo kichwani
Mm.
Naam.
2026 Njombe kero ya maji itakuwa tena sio tatizo kubwa.
Ala.
Okay.
Itakuwa limemalizika. Yeah, ndio, kwa sababu miradi ile inatekelezwa vizuri na mmeona utekelezaji wake.
Kabisa kabisa.
Mm.
Kabisa kabisa.
Yeah, achilia mbali kwamba tuna gari la uchimbaji wa visima kwenye vitongoji, sio vijiji. Kwenye vitongoji ambao maji hayapo, miradi
Okay.
Ala.
ile ipo, yes, kwa ajili ya kwenda kwenye vitongoji.
Aha.
Yes.
Hebu tuibie tupakulie nyama kidogo hapo kwenye huo mradi wa visima vinavyotembea. I mean mitambo inayotembea kwa ajili ya
Ndio, Mheshimiwa Rais kama mtakumbuka aligawa magari ya uchimbaji wa visima
Ndio.
Ndio.
kwenye mikoa 26 Tanzania bara na Njombe tulipata.
Naam kabisa. Ndio.
Na sisi tuna lori hapa lipo.
Kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni swala halmashauri wanajulisha kwamba wanahitaji sehemu gani, wanahitaji miradi ya maji, wanaenda wanafanya survey, ile gari inaenda inachimba kule kwa ajili ya kusaidia. Zipo gharama ambazo zinachangiwa na halmashauri na mamlaka, lakini limekuwa gari lenye msaada mkubwa sana kwenye mkoa, kwenye maeneo ambayo kabisa kabisa hali yao imekuwa ni mbaya, ile lori gari limekuwa na msaada kwenye uchimbaji wa visima.
Ndio. Aha. Aha. Kwa saa hii tunapozungumza inawezekana kuna uongozi wa serikali ya kijiji katika maeneo fulani ambako bado wana changamoto ya maji, wakati huu tukisubiri mradi mkubwa. Kwa hiyo tunasema kupitia gari hii ndio imekuwa ikiwasaidia.
Gari ipo. Ilikuwa Ludewa na sasa ipo Wanging'ombe.
Aha.
Okay.
Sawa sawa.
Na kwenye mashule pia tumewaambia mashule sasa tumejenga mashule mengi.
Ndio.
Halmashauri zianze kuwekeza kwenye uvunaji wa maji ya mvua.
Ndio.
Wafunge gutters kwenye mashule.
Ndio.
Okay.
Kwa vijiji vina maamuzi.
Ndio.
Wazazi wana maamuzi. Kwa sababu kuna vitu vingine mnafanya wenyewe, kuna vijiji huko Kilimanjaro vishaendelea.
Okay.
Mambo madogo madogo wanafanya wenyewe. Kitu ambacho kacha ya watu wa Kilimanjaro na watu wa Njombe wanafanana.
Ndio.
Mm. Mm.
Wote wanajua kutafuta hela, wote wanapenda maendeleo.
Kabisa.
Ndio maana tunaona hata kwenye matokeo ya elimu Kilimanjaro na Njombe wanachuana nani wa kwanza nani wa pili.
Naam.
Kwa kuna vitu Njombe wanapenda watoto wale chakula mashuleni, Kilimanjaro wanapenda watoto wale chakula mashuleni.
Ndio.
Kuna mambo Njombe wanapenda ustaarabu, na ndio maana unaona hawachei mambo ya vyoo, sio kampeni.
Mm.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Huu ni mkoa ambao unafanya vizuri sana kwenye swala la afya.
Naam.
Okay.
Choo kwenye kila nyumba cha kisasa kizuri.
Hii kama mkoa mliwezaje?
Ni swala kuelimisha tu na wananchi kujua.
Okay.
Kabisa.
Unajua ni mambo madogo madogo kwamba unajua kuna choo kijijini.
Ndio.
Wewe unaishi hapa na mke wako, yule ni baba yako, huyu anaishi na mke wake. Kwa hiyo unasema tukishia choo na mkwe sio jambo
Ndio. Sio busara hiyo,
Sio busara.
sio busara.
sio jambo la busara
Unakuta mtu anaenda polini.
Anaenda polini kwa sababu choo hapa mkamwana na kitumia.
Ndio.
Sasa kwa hiyo mambo ya kuelimishana ambayo ni historia.
Kabisa.
Leo Njombe ni miongoni mwa mikoa mitano Tanzania yenye
Ndio.
Ndio.
vyoo bora kwa kila kaya.
Okay.
Kabisa kabisa. Na nakumbuka mwaka juzi tulishinda, tulikuwa ndo mwaka jana mwaka jana.
Na ndio maana unaona hata kule mwaka jana, mwaka juzi tumeshinda na mwaka jana tumeshinda, na kijiji kisafi Tanzania kimetoka Njombe vijijini.
Mwaka jana pia. Okay. Mm.
Kabisa Lupembe huko.
Lupembe wamepewa bilioni 2 na gari.
Okay.
Kabisa kabisa. Hiyo nzuri sana.
Kwa hiyo kwenye swala la maji kwa muda si mrefu haitakuwa tena ajenda.
Mm. Ndio.
Naam, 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 naam. Sawa, lakini vile vile tunatambua uwepo wa, labda hatujafahamu namna ambavyo au hatua iliyofikia kwa hivi sasa na huduma zinapatikana.
Hospitali imemalizika, majengo yamemalizika, vifaa vimewekwa.
Je, ndio.
Na tumeongeza nguvu kazi na tumefanya hapa kliniki ya madaktari wa Mama Samia wamekuja hapa kwenye madaktari bingwa, wagonjwa bingwa, vifaa vyote vya kisasa vimewekwa pale, madaktari wanajitahidi kutoa huduma.
Ndio. Naam.
Kikubwa ni wananchi wetu
Okay.
Ndio.
kuamini kwamba tuna hospitali ya mkoa.
Ala.
Kwa sababu bado watu wanatoka hapo waende hospitali ya Mbeya ambao ni umbali mrefu.
Mm.
Ni kujenga tu imani.
Okay.
Ala.
Sisi tuna bahati kwenye mkoa tuna hospitali kubwa ya Ikonda ambayo ni ya muda mrefu na imekuwa msaada kwa muda mrefu kama ambavyo Kilimanjaro na KCMC,
Ndio.
Mm-hmm.
Mwanza wana Bugando.
Ndio.
Ndio.
Na sisi tuna Ikonda. Ikonda pale wanahudumia wananchi Makete na watu 98,000.
Ndio.
Okay.
Sawa. Mkoa wa Njombe una watu 800,000 900,000.
Ndio.
Ikonda kwa mwaka wanahudumia zaidi ya watu 300,000 400,000.
Naam.
Ni hospitali ambayo inatupa sisi fahari.
Kabisa.
Lakini tumeongea sasa hospitali nyingine ya rufaa ya mkoa ambayo ni vizuri sasa wananchi wajue kwamba tunayo hospitali ya rufaa ya mkoa.
Kama ambavyo tulikuwa tunaenda Ikonda, sasa tuna alternative.
Ndio.
Unaenda kwa hospitali ya mkoa, unafanyia vipimo.
Mm.
Kama kuna changamoto, ni changamoto za wananchi kuzisema, ili tuende kwenye kuziaddress na kuzitatua.
Okay. Ndio.
Naam, naam. Kwa hiyo nadhani hili limekuwa zuri pia, maana inawezekana kama mkuu wa mkoa ambavyo ametupitisha kwamba kutokana na watu ambavyo wanaamini bwana rufaa ni Mbeya, kumbe hospitali yetu tunayo pale na hatutaki kufuatilia au kujua bwana, kumbe pale tunayo hospitali ambayo inaweza kufanya kazi kwa usahihi kama ambavyo watu wanaenda rufaa Mbeya.
Ili kubwa hili unajua. Ndio. Tunayo na tunatamba nayo pia. Mm. Na kitu kizuri pia amezungumza hapa mkuu wa mkoa kwamba tayari kuna vifaa viko tayari pale na rasilimali watu wako pale, kwa sababu pale lile sio jengo tu, maana yake tayari kuna watu pale.
Mm. Mm.
Kunaweza kuwa kuna jengo tu alafu hakuna wataalamu.
Kwa maana vifaa vilivyokuwa Mbeya sasa vipo hapa.
Ndio.
Kabisa.
Okay.
Kwa zile huduma zote kubwa ambazo zinapatikana hospitali yoyote ya rufaa Tanzania
Unazipata hapa.
Okay.
Zipo.
zinapatikana ndani ya rufaa mkoa wa
Zinapatikana.
Na huduma ambazo zilikuwa zinapatikana hospitali za mikoa
Njombe.
Mm.
zipo wilayani.
Ala.
Ala.
Na huduma zilikuwa zinapatikana wilayani zipo kwenye vituo vya afya.
Ndio.
Ala.
Ndio maana leo ukitembelea kituo cha afya kwa mtu wa zamani, hata akishangaa hiki ni kituo cha afya au hospitali ya wilaya.
Mm. Ndio.
Mm.
Kwa sababu zile huduma zimeshushwa kule.
Kabisa.
Ndio maana zamani ulikuwa unakuta ambulance yuko hospitali ya wilayani.
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini leo Sulupemba wana ambulance.
Okay. Ndio.
Kabisa kabisa.
Ukienda kwenye matarafa huko wana ambulance.
Naam.
Mm. Mm.
Program ya Imama ile imeunganisha madereva huko, wanaleta hapo wanalipwa hela.
Okay.
Kwa leo ile concept kwamba ambulance nimepata dharura,
Kabisa kabisa.
Mm.
Mm.
naomba ambulance wilayani.
Ndio.
Wilayani wana ambulance zao la saba, la saba mpaka kidato cha 4 mpaka form 6.
Kabisa.
Hangaiki na ada ya mtihani wala ada ya shule.
Mm.
Na sisi tukasema kama mkoa, umefaulu unaenda shule hata kama una uniform.
Ndio.
Kilichofaulu ni akili,
Naam.
Ndio.
sio mavazi.
Naam.
Ndio.
Hakika. Kwa hiyo tumeona na tafsiri yake ni kwamba katika haya maendeleo ambayo mkuu wa mkoa ameeleza ndio maendeleo chanya ya ulipaji wa kodi.
Naam.
Kwa tafsiri ni kwamba kila mmoja akiwajibika kulipa kodi, maana yake tunaendelea kupiga hatua katika maeneo
Ndio.
Moja, watu tufanye kazi.
mbalimbali. Ndio.
Mbili, tulipo kodi, lakini
Ndio.
Okay.
tujibidishe kwenye kazi.
Hakika.
Mm.
Ikifika mahala ambapo iye nani redio yenu ninyi,
Mm.
Ndio.
ikifika mahala mnatafuta manager kutoka Kenya,
Ndio.
Okay.
wanatafuta Muhindi aendeshe redio yenu, maana tunafika mahala ambapo hatuna uaminifu.
Ndio.
Mm. Mm. Mm.
Unamleta mtu kwenye kazi anafikiria kupiga.
Afya upigaji tu.
Hata akipiga hana cha maana, anaenda kesha ba.
Eh, ndio. Eh.
Ala.
Yaani kwamba amepiga pia hana cha maana.
Mm.
Kaisha kuharibu tu hata hizo hela. Lakini what if usifanye kazi
Ala.
Mm.
upate hela yako?
Ndio.
Ndio.
Mm.
Kabisa kabisa.
Tumepata hapa mtu alishiriki mauaji ya mfanyabiashara mmoja hapa.
Mm.
Mm.
Akakamatwa na polisi.
Mm.
Mlichukua shilingi ngapi? Milioni 60. Ukafanyaje? Nikafika nani Makambako Iringa pale wakanipa shilingi, tumefika Makambako wakanipa milioni 10.
Mm. Okay.
Tumefika Iringa wakaniongezea milioni 5.
Mm.
Tukagombana wakanishusha. Umeiba, umeua mtu, umezulumiwa hiyo hela. Una shilingi ngapi hapa? Wewe nilienda baa, nikawa nakula pale nyama, nimeenda sijui chooni, nimerudi, nimekuta wameniibia, kuna mwanamke nilimchukua, nimeenda guest, nimerudi kaniibia milioni 5.
Eh.
Unabaki una shilingi ngapi sasa hivi? Ana 900,000. Katika milioni 15 ndani ya wiki mbili.
Acha.
Na ametoa uhai wa mtu.
Acha.
Ndio, katoa uhai wa mtu na kakamatwa, yuko gerezani hapa.
Hiyo ni dhahama kweli kweli.
Ni dhahabu.
Sasa nasema pia ni matokeo ya laana ya matukio ya kijinga kama.
Kabisa kabisa kabisa. Sawa.
Bana, kama ndo kwanza una join na sisi hapa tulikwambia kwamba leo hesabu za Valentine ziko live kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe. So tuko na Mheshimiwa Anthony Mtaka hapa, tunaendelea kupiga naye mastori. So kama na jambo lolote lile unaweza ukatoa SMS kupitia 0749601260, na muda si mrefu tutahitimisha haya mazungumzo yetu, sababu tunafahamu leo ni weekend, lakini pia kuna mambo mengine ambayo inabidi yaendelee pia.
Bana, mimi nitaka tuangazie pia hali ya mkoa wa Njombe kwa ujumla. Inaonekana kwenye swala la ujenzi wa magorofa pengine tupo nyuma, pengine ni kutokana na baadhi ya yale ambayo yamekuwa yakielezwa siku za huko nyuma. Pengine nitaka kufahamu kwa sasa hili jambo liko vipi, kwa sababu ukija kuangalia kuna sehemu ukija kuzunguka unaona Njombe imeanza kupendeza kwa magorofa.
Ya, sasa sijajua kama magorofa ni kipimo cha maendeleo.
Yani kwa maana yani ilikuwa inaonekana kama kuna katazo kwamba Njombe.
Lakini Njombe hakuna makatazo. Tunawakaribisha watu wote. Wewe hapa, wewe unataka kujenga, leta ramani yako, michoro yako, nenda kwa mipango miji, wanakupitisha unajenga.
Kabisa.
Ndio.
Sawa, Mheshimiwa, Njombe ni kitovu cha fursa za biashara na uchumi.
Ndio.
Tunatambua hivyo. Na mkoa wetu pia umekuwa kinara katika hayo maeneo.
Ndio.
Tunataka tufahamu pia kuna namna ambavyo wananchi wamekuwa wakijishughulisha kuhakikisha kwamba wanaongeza uchumi wao, uchumi wa mkoa wetu pamoja na taifa letu kwa ujumla, kutokana na milango Au mazingira wezeshi ambayo yamewekwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia. Wewe kama mkuu wa mkoa, labda tufahamu sasa hivi mwananchi wa Njombe tunapozungumza tuna fursa za biashara na uchumi anapaswa kuzichangamkia. Moja kwa moja tutakuwa tunailenga fursa ipi au tutakuwa tunazilenga fursa zipi?
Naweza nikasema kwamba bahati nzuri nimefanya kazi mikoa mingi.
Ndio.
Nimefanya kazi Morogoro, nimefanya kazi Kilimanjaro, fanya kazi Simiyu, fanya kazi Dodoma na sasa niko Njombe. Hapa Njombe ukiona mtu anacheza pool table sio mzaliwa wa mkoa huu.
Kabisa, kabisa.
Ni mtu wa kuja. Huu ni mkoa ambao vijana wa kike, wa kiume wanaamini katika kufanya kazi. Sio mkoa unaokumbushana fanya kazi, fanya hiki. Hapa ni watu wanaamka saa 11 asubuhi kwenda kwenye mashamba ya chai.
Imeshakuwa ni formula yao.
Ni formula.
Ndio.
Kila fursa hapa watu wanachangamkia. Na mimi ni washauri ninyi kama watu wa habari, kafanyeni interview kwa vijana wenzenu wanaofanya miradi.
Okay.
Ndio.
Kina Nemes wale wanauza miche, miche 400,000, miche 200,000, miche 100,000, miche
Ndio.
Ndio.
50,000, kina Shikamoo Parachichi, kina Madebe.
Ndio. Naam.
Watu wanafanya biashara. Wakati wa msimu wa parachichi vijana wa Njombe hapa wana trade parachichi. Wanachukua parachichi anamuuzia Afro Africa, chukua parachichi anamuuzia Alvado, chukua parachichi anamuuzia Modemia, chukua parachichi apelekwa Nemes, chukua parachichi apelekwa Shikamoo Parachichi.
Ndio.
Mzunguko upo. Ni wasafirishaji kwenye mashamba ya chai huko, wanabeba chai, beba kuni kwa beba miti kwa ajili ya kwenda kuchoma huko chai.
Ndio. Ndio.
Wapo kila mahala.
Naam.
Na sasa wanahangaika hapo, wameanza kwenda kwenye madini, kwenye kopa huko, wanaomba kwenye vitalu vya makaa ya mawe, wako kwenye usafirishaji. Ukienda kwenye mashamba ya viazi, watu wa Njombe wanalima viazi mviringo,
Ndio.
Ndio.
wanauza viazi mviringo, wanasafirisha viazi mviringo, wana vibanda vya chips. Kwa hapa kila mmoja yuko busy.
Ndio.
Fursa zipo.
Ndio.
Tumesema hapa tunajenga chuo kikuu cha Dodoma, tawi la Njombe.
Naam.
Serikali hapa Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 20 na watu wameanza kuja hapa, vijana tu.
Ndio.
Okay.
Wanauza chuo kinajengwa wapi? Tunataka tujenge hostel, tunataka tujenge nyumba za kupangisha, tunataka tujenge migahawa, tunataka wajenge lodge karibu na maeneo ya chuo.
Ndio.
Kwa hiyo unaona watu wanachangamkia fursa.
Ndio.
Wanakuja kuuliza barabara ya Makete kwenda Mbeya inamalizika lini, ili waishe ruti za kwenda Mbeya kupitia Makete.
Ala.
Kwa Njombe ni mkoa ambao fursa ni nyingi. Toka kwenye leo hapa kwenye miti. Tuna watu Njombe wanalima miti.
Ala.
Tuna watu Njombe wanauza miti.
Ndio.
Ndio.
Wanauza mabanzi, wanauza mbao, wanauza mirunda, wanauza nguzo, wanauza plywood, wanauza marine board, wanauza furniture.
Ala.
Watu wa Njombe.
Hizo zote faida za miti.
Fursa hizo.
Fursa hizo. Ndio.
Kwa swala la watu kuchangamkia fursa. Hata ninyi pale kwenye redio, mlipo ninyi wote mnaofanya kazi pale,
Ndio.
Ndio.
wekeni pale sakosi yenu ya watumishi.
Ndio.
Okay.
10,000 tu. Wiki hii tunampa huyu, tuko 10. Kipa 10 10 laki.
Hakika.
Akipata laki, akienda kununua debe la viazi, atanunua shilingi ngapi? 10,000.
Ndio.
Kabisa.
Hajafanya biashara yake ndogo ndogo kama na mdogo wake pale nyumbani.
Ala, mambo yanakuwa ameshakwenda.
Wiki nyingine laki. Kwa wiki 4 pale ofisini watu 10 wamezungusha 400,000.
Ndio.
Kila mmoja amepata 100,000.
Naam.
Ndio.
Lakini umebaki na kamshahara kako shilingi 300,000. Utatoka.
Ndio, ndio.
Kabisa.
Kazungusha pale pale ofisini.
Ndio.
Lakini huko nje kuna fursa gani? Utaona wewe hapa huyu amevaa t-shirt. Kwa t-shirt shilingi ngapi?
Inaweza kuwa 10,000, 8,000.
Ukichukua t-shirt ukaja hapa Mdaga ukaprint pale maandishi Happy Valentine tuko pamoja. Utauza t-shirt pale.
Ndio.
Chukua hiyo itakusaidia kijana. Umeshaelewa? Leo ilikuwa ni Valentine leo. Alafu hatujaona fursa kama hizo zile t-shirt. Dai bana, bonge la mchongo ili umetoa.
Umeelewa? Lakini radio yenu hii inaitwaje?
El Olama FM.
Elolama FM.
El Olama FM.
Ndio.
Sasa watu walioko pale El Olama pale mko wangapi? Watumishi
Pale stafu tupo wa kutosha zaidi ya
Tuko zaidi ya 25.
25.
25.
Sasa shilingi 10,000 10,000 kwa watu 25 ni shilingi ngapi? Ni 225,000.
225,000.
Okay.
Sasa tunataka tuandae Valentine ya mwakani.
Ndio.
Miezi 10 na milioni 1.5.
Naam.
Tunasema El Olama 10K na El Olama 5K 5 km fun run Valentine.
Naam. Kabisa.
Kukimbia tu pale Makambako kilomita 5, kujisajili 10,000.
Ndio.
Zawadi ya mshindi wa kwanza 300,000, 200,000, 150,000, 300,000, 100,000, 50,000, t-shirt, kofia.
Kabisa.
Kuendesha baisikeli kilomita 10, mshindi wa kwanza kiasi 2,500,000 tu.
Ndio.
Lakini mbio inaitwa El Olama kilomita 5 Fun Run.
Kabisa.
Okay.
Kimbia kwa afya yako.
Kabisa.
Wewe na mpenzi wako.
Ndio.
Wewe na umpendaye.
Ndio.
Mtoto na baba yake, mtoto na mama yake, mume na mke.
Ndio.
Umetengeneza pale tangazo lako vizuri. El Olama inawakaribisha watu wa Njombe kwa ajili ya kukimbia kilomita 5 za mazoezi.
Naam.
Wewe na unayempenda.
Nzuri hiyo.
Kilomita 5, kilomita 10, kilomita 2, kupunguza vitambi, kuendesha baiskeli, kuvuta kamba.
Ndio.
Tutamalizia uwanja wa Makambako karibu na kituo cha polisi.
Ndio.
Zawadi mshindi wa kwanza kiasi hiki. Baada ya hapo tutakuwa na sebene.
Ndio.
Hujapata hela?
Hala.
Mpaka wasubiri mtu atoke Dar es Salaam aje hapa.
Ushapata pesa nyingi sana. Haja kutengenezea mikakati ya wewe kuweza kupata pesa Hiyo nzuri.
Wale. Mheshimiwa unatoa madini ya kutosha.
Kwa nini EFM haja akimbia hapa na wewe huko?
Ndio.
Ndio.
T-shirt hizi kuprint shilingi ngapi? 10,000.
Kabisa.
Naam.
Una print. Unaenda kuzinunua mwenyewe Dar es Salaam shilingi 5,000. Unakuja una print hapo kwa Mdaga 7,000.
Ndio.
Ndio.
Unakula 3,000. Alafu unaiuza hiyo t-shirt 15,000.
Naam.
Unasema tunakaribisha maombi ya wanaopendana, t-shirt itakuwa na picha zetu.
Sahihi. Hawakosi wanaopendana
Hawakosi.
T-shirt shilingi 20,000.
tena.
Ndio.
Kabisa.
Utafanya biashara.
Ala. Sahihi.
Naam, naam.
Hiyo siku jioni itakuwa na nyama choma kuanzia mchana. Kila jiko la nyama shilingi 20,000.
Ndio.
Okay.
Ala.
Wanakuja majiko pale, wanakupa hela, wanachoma nyama.
Ndio.
Piga mziki, El Olama
Kabisa kabisa.
Ndio.
FM. Tuko live.
Kabisa.
Bwana, kuna madini hapa ambayo tunaendelea kuyachukua na sisi tulikwambia kwamba hii ndio ile show ambayo inakupa ile chakula ya ubongo, si ndio?
Wale. Bana bana.
Tunapiga mahesabu tukiwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia wanapata chakula ya ubongo.
Kabisa kabisa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi na wewe ndio mwenye dhamana ya mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Kuna wale watu ambao wameshaanza kampeni za chini chini, wale wanajiita wametumwa na mama wale. Ukiwa kama wewe mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hili unalizungumziaje?
Sasa uzuri wa uchaguzi wa Tanzania, serikali ni msimamizi.
Ndio. Naam.
Wagombea wote wanakuja kwenye mwamvuli ya vyama kwa sababu hatuna mgombea binafsi.
Ndio.
Kwa sasa maelekezo yote ni vyama vyao sasa.
Okay.
Wana nafasi ya kuwaita, ya kuwaonya, ya kuwaelekeza, ya kuambia. Sisi kazi ya serikali kama mkuu wa mkoa ni kwamba uchaguzi utafanyika kwa uhuru na kwa haki.
Ndio.
Basi.
Okay.
Fujo zote zile za kisiasa sasa za wanasiasa na wajumbe wao. Bahati nzuri mimi si mjumbe na mimi sigombei.
Ndio.
Ndio.
Okay. Sawa bwana, kuna wale wasemaga wametumwa na mama wale.
Wametumwa na mama kabisa kabisa.
Wametumwa na mama. Sasa wametumwa na mama wao wanaongea kweli.
Ala, hiyo inakuwa shida kweli kweli.
Naam, naam.
Sawa. Bwana, tuna sasa hivi tukiwa tunaelekea elekea mwishoni na wakati wetu nadhani unaelekea mwishoni kabisa.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaamini huwezi kukosa neno la kuzungumza na wanamkoa kwa sababu wewe bwana ndo umesimama pale, sisi kama mkoa tunakuangalia wewe kiongozi wetu. Naamini una mambo mengi ya kuzungumza nao. Labda ungegusia jambo muhimu au mambo muhimu ya kuweza kuzungumza.
Jambo la muhimu kwa kweli kwa watu wa Njombe, mauaji yanafedhehesha mkoa.
Ndio. Naam.
Kabisa.
Mauaji yanafedhehesha mkoa.
Kabisa.
Hakuna mtu atakayekuja kuwekeza hela hapa kama anaona watu wanauana, wanachinjana. Visasi, chuki vinafedhehesha mkoa.
Ndio.
Mbaya zaidi ni mauaji kwenye familia zetu sisi wenyewe. Dhuluma inafedhehesha mkoa.
Kabisa.
Niwaombe sana watu wa Njombe, kama kuna changamoto yoyote njoo kwenye serikali, mimi mwenyewe nitatatua.
Ndio.
Nafedheheka sana, nafadhaika sana unapoenda kumuona binadamu kachinjwa shingo yote, mtu kapigwa kauawa na binadamu mwenzake mpaka ingiziwa chupa kwenye maumbile asili baada ya kupigwa na kubakwa na anafanywa na mtu.
Hatari kweli kweli hiyo.
Utakumbuka hapa alikuja marehemu rais hapa, mauaji ya watoto wadogo.
Ndio.
Ndio.
Hapana. Hili ni jambo ambalo kama mkoa lazima tulikemee wote wote. Ukatili wa kijinsia, mauaji vinafedhehesha mkoa. Tuna mkoa mzuri sana wenye watu wachapakazi sana ambao Mungu ametupa neema ya kila kitu, lakini mauaji yatakimbiza watu.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Ndio.
Okay.
La pili, swala lishe linafedhehesha mkoa.
Naam.
Mkoa unaozalisha kila kitu, watoto ni duni. Katembeleeni vituo vya afya, utaona kwa macho.
Ndio.
Wamama wa Njombe katika 100 wakienda hospitali kujifungua, wamama 10 mpaka 20 wanapoteza maisha.
Ndio.
Kwa nini? Hana damu.
Hatari hiyo.
Wanajifungua watoto, hana damu. Mama anajifungua mtoto siku 7, anaenda naye shambani, anamweka chini ya mti, hanyonyeshi.
Hatari kweli kweli.
Lakini kwa mabinti, una mtoto Mnyonyeshe, ni haki yake. Binti anajifungua leo, anasema mimi sitaki kuwa mnene. Badala anywe supu, mwili upate joto, atoe maziwa mengi. Mimi anaanza kutengeneza mwili. Sitaki kuwa mnene.
Okay.
Anashindisha, tuna wazazi vijana wale wa kike na wa kiume. Unashindisha mtoto wako Facebook, Instagram, mitandaoni.
Naam.
Unamwachia house girl ndo anayemlea. Unaona kinyaa kumuogesha. Unaona kinyaa kumfunga pampers. Unataka utengeze mtoto aina gani kesho kwenye familia yako? Tuna wazazi anakaa na mtoto nyumbani na hamjui mtoto.
Hatari kweli kweli.
Ndio, ndio.
Anamtembelea kama anavyotembelea hifadhi ya Kituro. Anamuuliza house girl amelalaje? Mtoto hajui joto la mama wala la babake.
Naam.
Wazazi wanalala chumbani kule, mtoto ana siku 10 analala na house girl. Ndiye anayemuogesha, ndiye anayemvalisha, ndiye anayemnywesha. Na mama yake anafanya ubisho. Yeye ni mama wa kisasa, anaona kunyonyesha ni out fashion.
Na naona kwamba bana nikinyonyesha nitapoteza shape langu kama ulivyosema.
Mambo ya kijinga haya lazima tuyakemee kwa Wananjombe.
Kabisa. Naam.
Okay.
Lazima tuyakemee kwa Wananjombe. Njombe ni mkoa wenye fursa nyingi. Niwaombe sana watu wa Njombe warudi nyumbani.
Ndio.
Ni aibu sana unakutana na special haya huko barabarani anakuja. Unaenda kwenye msiba, zimekodiwa special haya 10 zimeleta wanaukoo.
Mm. Ndio.
Ndio.
Lakini pale nyumbani wazazi wa huyo mtu anayekuja hapo wanaishi maisha ya dhiki, wako Tasafu wanahudumiwa.
Hali ni mbaya.
Wako Tasafu. Vijana wametoka hapa, ameenda Dar es Salaam amefanikiwa, hajui hata aliacha wazazi nyumbani.
Naam. Naam.
Anakuja kuzika, yani unageuza nyumbani kwenu kwamba eneo la makaburi.
Mm.
Hatari.
Kwa lazima tuambie wana Njombe warudi kwao wawekeze. Huko vijijini wakiweka miradi midogo midogo inachangamsha kijiji.
Ndio.
Ndio.
Lakini wazazi wanapata unapata baraka za wazazi. Sasa watu wameporomosha tu magorofa huko Mbeya, Arusha, Dar es Salaam, Mwanza.
Mm. Mm.
Utaona kwambia mimi kwetu Njombe, anaona aibu kukwambia kijiji gani. Hakuna mji.
Ndio.
Hatari.
Naam. Kuna message kadhaa hapa. Kama mbili hivi.
Na kabla hujarejea kwenye message, nilikuwa naomba nisakafie kuna eneo ambalo mheshimiwa aligusia, eneo muhimu sana kwenye eneo la matukio.
Mm. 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 Okay.
Ehe. Tumeona pia Njombe tumekuwa vinara kwenye matukio ya ukatili dhidi ya watoto pamoja na wanawake. Hasa tuna kwa haya matukio ambayo tunaona watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, na zaidi zaidi tumekuwa tukiambiwa mambo haya yamekuwa yakichagizwa na imani za kishirikina. Sasa hebu tufahamu kwako kama mkuu wa mkoa.
Ni mambo ya kukemea. Hautapata utajiri kwa kubaka mtoto wa miaka wa siku 2,
Ndio.
Ndio.
wala kubaka mtu aina yoyote, wala kulawiti, wala kutoa kafara ya albino, wala binadamu mwenzako.
Mm. Mm.
Hakuna tajiri wa aina hiyo.
Ndio.
Ingekuwa ni basi wachawi wote wangekuwa matajiri.
Kabisa.
Si hela ziko hapo benki, karoge basi uzichukue. Karoge sasa ukazichukue.
Kabisa.
Utapata utajiri. Huyu bwana alianzisha redio hapa aliroga nani? Aliangalia fursa kwamba nadhani nikiweka redio Makambako ikawafikia watu wa Makambako.
Ndio.
Makambako ni mji mzuri, mji mdogo, una wafanyabiashara wengi, una vijana wengi. Nikiweka redio yangu hapa nikaajiri the youngs, wakaja na ajenda nzuri, watu watafollow pale, watasikiza redio yangu.
Ndio.
Ameenda benki kachukua hela yake akaweka dhamana zake pale, kaanzisha redio. Anahitaji awe mtu ili apate wasikilizaji.
Hapana.
Hapana.
Nyie mmeenda kuroga kwa nani ili mnipate mimi kufanya interview?
Hamna.
Hapana, hapana.
Kwamba twende tukapige ramli tumpate mkuu wa mkoa.
Tukapige unyungu tumpate Mheshimiwa
Ndio,
Tukapige nyungu.
Mtaka.
ndio.
Kwani mambo ya hovyo ambayo sisi tunapaswa kuyakemea.
Mm.
Ndio.
Okay.
Mambo ya ovyo haya ya kuhusisha imani za kishirikina na mafanikio hayapo.
Kwa hiyo hakuna utajiri wa kupiga ndele.
Wala hakuna cheo cha kupiga ndele.
Ndio. Chik chik. Ah.
Hakipo. Hakipo.
Zile chik chik.
Hakipo. Hakipo hicho cheo.
Kabisa.
Naam.
Naam, naam.
Nyie ni vijana hapa mmekaa na watu mnawafahamu. Kwani
Mm.
Kabisa.
watu wangapi mnawafahamu wameteuliwa?
Kabisa.
Wako wengi.
Wengi, wengi.
Wako wengi.
Ni utendaji kazi tu.
Ni utendaji kazi wa mtu.
Ndio.
Kabisa.
Watu wangapi mnawafahamu wanaanza kudai waka wa pikipiki boda boda, leo anakenta.
Mm.
Leo ana
Kweli.
Wako wengi.
kirikuu. Alikuwa dei waka, anatuza hela yake.
Mm.
Kaenda benki kakopa.
Ndio.
Mm.
Ana pikipiki ya mkataba, karudisha pikipiki yake, kapata ya pili, kaenda kwenye bajaji, kaenda kwenye kirikuu, ana kenta, karoga nani?
Okay. Mm.
Naam.
Hakuna.
Hao wachawi wote hao wanaopiga ushirikina. Nenda pale benki ukatoa hela.
Naam.
Kwa mambo ya ovyo yanakemea.
Hilo limeenda.
Ndio, ndio.
Hiyo imeenda, na hii mimi nadhani tuichukue sisi vijana kwa sababu ndo tupo kwenye mapambano kweli kweli.
Hilo limeenda hilo. Mm. Ah, kabisa. Ndio.
Na kwenye lika letu mambo ya hovyo yote tuyakatae.
Ndio. Kabisa.
Kabisa.
Unabakaje watu? Wanawake wapo. Idadi
Ndio.
Dhahama.
sisi kwa wanaume na wanawake, idadi ya wanawake kubwa.
Mm. Naam.
Na mabinti tofauti na mwanaume.
Ndio.
Mm.
Miaka 20, 30 anaanza kupata hofu. Chumbia.
Ndio.
Kabisa.
Na leo tunaweza kupata mabinti ambao hataki ndoa, anataka apate mtoto. Na wameanza kupata ujasiri kwamba mimi nahitaji kupata mtoto.
Masingo mother.
Okay. Na single mother.
Na tusiweke jimbo, tusiweke neno bako masingo mother. Kwa sababu pia amesababishwa na single father.
Single father. Kwa hiyo kuna single mother na single father.
Na single father.
Lakini hayo yote ya nini? Mwisho wa siku ni binadamu aliyekamilika mwenye maisha yake.
Ndio.
Ndio.
Ni single mother ana maisha mazuri kuliko huyo mwingine.
Kabisa. Ambaye yuko kwenye ndoa sasa.
Kwa tunachosema amepata mtoto, yule mtoto zile mbegu hazijaletwa na mipapai, zimeletwa na binadamu unayewajibika kwa sababu kuna watu ndio mtoto pekee aliye naye.
Kabisa.
Unalidali hapo unakataa mtoto huku juu Mungu hajakupa. Unaanza kwenda kujipendekeza kupiga magoti. Bwana unajua mtoto unamfuata mtoto wako shuleni kwa mimi ni babako. Unaogopa kwenda kwa mamake.
Ndio.
Wakati huo haukuwepo.
Sasa kwenye generation yetu hii haya mambo ya ovyo na kijinga haya tuyakatae.
Naam.
Kubaka, ushirikina, kulawiti, kusengenya, kupigana shoti.
Okay.
Tuambie vijana tuna fursa.
Ndio.
Okay.
Tuweke ajenda pale Makambako, mkurugenzi tupe 10% vijana tufanye kazi.
Naam.
Tupe 10% vijana. Tuambie shilingi ngapi umekusanya mwaka huu, vijana wangapi wamekopa, nani tukamfanyia interview kwamba amekopa.
Ndio.
Tujue kwamba zilipatikana milioni 300, vijana wamekopa, walikuwa 500 wamepata 200, 300.
Ndio.
Tuende benki tuambie mna hela za kilimo mmempa nani?
Okay.
Ndio.
Aseme, haya ndio mambo ya msingi ya kuambia watu.
Kabisa.
Kwenda kubaka mtoto ana siku 2.
Ni dhahama kweli kweli.
Unarawiti. Mambo ya kipumbavu watu wanafanya.
Ya, na kabisa.
Lazima huu ujinga tuukemee.
Naam, naam, ndio.
Vijana wenzenu kama hii redio kwani ya mtu mzee?
Ni kijana.
Hapana.
Kijana mwenzenu.
Ndio.
Ndio.
Unajifunza huyu amefikaje hapa? Amejitunza.
Ndio.
Katunza hela yake aliyoipata, kajikusanya, kaona fursa.
Ndio.
Kakuajiri wewe mwizi, unaanza kumuibia yeye.
Kuna message hapa, tumalize na message mbili hivi. Huyu anasema anaitwa Patrick, anasema hivi karibuni amemsikia mkuu wa mkoa akisema
Kituo fulani ameenda mtu fulani amejifungua ametozwa. Na mambo niwaambie.
Na vielelezo vipo.
Ndio. Na nimeshazungumza na narudia hapa.
Ndio.
Hakuna mama mjamzito atakayetozwa.
Ndio. Okay.
Vituo vyote ndani ya mkoa wa Njombe.
Vyote vya serikali. Hakuna mama mjamzito atakayetozwa. Na kama kuna mtu ametozwa aseme. Aje aseme mkuu wa mkoa siwezi kukufikia. Mimi naomba nipeleke ujumbe wangu kwa mtendaji wa kijiji. Nimetozwa kituo fulani, nilipa hela hii, nilipa fulani.
Ndio.
Si tuende kesho.
Ndio. Ndio.
Nipo, aseme kesho mimi naenda.
Okay.
Sasa.
So kuna namba hapa ya Okay.
Kwa sababu unachosema ni kwamba hii ni sera ya nchi,
Ndio.
Naam.
sio ya Anthony Mtaka.
Ndio.
Kabisa.
Ni maelekezo ya mwenyewe Mheshimiwa Rais.
Naam.
Na nikasema kwenye akili ya kawaida, Mheshimiwa Rais amekuletea hela pale, bilioni 4 umejenga hospitali ya wilaya. Kwani bajeti ni shilingi ngapi halmashauri kutenga? Au madiwani wanakaa kwenye baraza la madiwani, ni shilingi ngapi kununua bandage?
Ni jambo la kawaida, jambo dogo sana.
Ni shilingi ngapi kununua nyuzi?
Ndio.
Kweli.
Shilingi ngapi kununua nyuzi ya kumshona mtu anayejifungua? Au nyuzi ya operation? Shilingi ngapi kununua pamba?
Ndio.
Shilingi ngapi kununua gloves? Gloves tunazalisha Makambako hapo. Nani aenda kanunua? Mambo ya kijinga tu haya.
Ndio, ndio.
No, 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 tusiruhusu hivi. Na ninyi ndo mnapashwa sasa mwende kwenye vituo vya afya, ninyi nawapa kazi. Fanye interview na wamama pale. Umetozwa.
Asante.
Baba nashukuru Mungu nimejifungua salama. Umelipa shilingi ngapi?
Ndio.
Ili kama tuna mtu ambaye kwenye kituo cha afya anafanya kila ambacho si maelekezo ya serikali, tujue.
Ndio.
Ndio.
Tufanye kazi ya kupiga ramli.
Ndio. Hiyo mkuu imeenda.
Na nawaambia wananchi, nawaambieni wananchi, mkuu wa mkoa amefungua milango.
Na hiyo imeenda.
Ndio.
Aliyetozwa aje. Ili twende tukachukua hatua. Kwa sababu tuna watu ambao ni vichwa ngumu.
Ndio.
Na tuna watu pia waovyo ambao anaweza kakaa akasema ni mambo ya siasa. Sasa tukakutana na hiyo siasa.
Kabisa.
Sisi ndo tunaozalisha hapa gloves Tanzania hii.
Ndio.
Tuna kiwanda chetu Makambako pale Idofi. Alafu tumwambie mama mzito anunue gloves.
Inakuwa sio sawa.
Yaani halmashauri umetoa milioni 700 kujenga kituo cha afya.
Ndio.
Halmashauri unakusanya bilioni 4 Njombe mji, bilioni 3 Makambako, bilioni 7 Njombe mji, bilioni 4 Njombe vijijini, bilioni 2 na milioni 800 Ludewa, bilioni 3 na milioni 200 Makete, bilioni 3 anakusanya pale mkurugenzi Haule wa Makambako.
Okay. Okay. Ndio.
Ashinde kununua gloves. Ashinde kununua pamba. Ashinde kununua bandage.
Ndio.
Serious.
Inakuwa dhahama hiyo.
Ilikuwa
Alafu ukienda kukagua pale unakuta wizi wa hela. Alafu hawezi kununua gloves. Hapana. Ninyi vyombo vya habari.
Wala
Unajua vyombo vya habari ni muhimili wa nne.
Ndio. Ndio.
ndio.
Baada ya serikali, bunge na mahakama.
Ndio.
Muhimili wa nne ambao ni muhimili kivuli ni chombo cha habari.
Ndio.
Yaibue na mambo ya ovyo tuyafanyie kazi.
Ndio.
Asante sana mkuu.
Na Patrick namtoa hofu, awaandikie mniambie RC Patrick amesema kituo fulani.
Sisi tunashukuru. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Sisi tunakushukuru mkuu wa mkoa, na kuna namba ya kuwasiliana hapa kama na malalamiko.
Naam.
Diamond.
Ah, Diamond una unamsikiliza Diamond.
Sio huwa ninamsikiliza Diamond
Ndio.
Okay.
kwa sababu ya vitu viwili vikubwa.
Ndio.
Moja, ametransform sanaa kwenda kwenye uwekezaji.
Ndio.
Okay.
Anaonyesha mafanikio yake na namna anavyomthamini mzee.
Ndio. Naam.
Namuona Diamond ni kijana anamkabidhi mama yake gari. Namuona Diamond ni kijana anafanya uwekezaji wa TV.
Ndio.
Diamond ni kijana anaonyesha nyumba zake. Diamond ni kijana anaonyesha anavyothamini watu wengine. Mikononi mwake kuna watu wametengeneza maisha.
Okay. Mm.
Hakika.
Kwangu mimi yule ni msanii unayemsikiliza na una cha kujifunza kwake.
Okay.
Kabisa. Sawa sawa.
Una cha kujifunza kwake.
Ndio.
Na ndio maana hata siku ile niliwaambia Mwijaku keep aside wanaomtukana kwenye ya kwake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini anakwambia mimi mama yangu nimempa gari, wewe wa kwako umempa nini?
Ndio.
Sasa siku ya kama ya leo wewe fanya Mwijaku challenge kwa bwana Mwijaku, mimi siweza kumpa mama gari, nimempelekea kanga 5,000.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Onyesha basi.
Mm.
Ndio.
Wewe mwenyewe mama yako akikupigia simu unakata.
Bye.
Hatari kweli kweli.
Akikuomba 2,000 una hakuna shida bani, unaonyesha watu savana.
Mm.
Upo na mbuzi ubavu hapo.
Kwa kwangu mimi ile component ya mtu kama Mwijaku ni kijana.
Naam. Mm.
Eh.
Ameonyesha nyumba yake. Wewe sema anajifanya, sema anajiona.
Okay.
Ndio.
Wewe onyesha kiwanja.
Na wewe jione au jifanye.
Mm. Ndio.
Jifanye. Kwa kwangu mimi Diamond
Onyesha basi.
Eh.
ninamsikiliza
Okay.
Ndio.
kwa sababu ni msanii, mwanamuziki ambaye ametransform kipaji chake pia kwenda kwenye uwekezaji.
Okay.
Asante sana.
Ndio.
Na lazima tuone fahari ya hiyo.
Kabisa.
Mm.
Na vijana wote tusiishie tu kwamba tunapenda nyimbo za Diamond.
Mm.
Mm.
Tupende na yale mazuri ambayo tumeyaona
Okay.
Mm.
amewekeza.
Ndio.
Leo tuna Wasafi inamilikiwa na Mtanzania.
Ndio.
Ndio.
Sanaa yake inamuonyesha anathamini mama yake.
Ndio.
Ndio.
Anamthamini kwa vitu,
Mm. Okay.
Ndio.
lakini mafanikio yake yameinua watu.
Mm. Ndio.
Naam.
Kuna watu ambao wametengeneza maisha kwa sababu ya mafanikio ya mwenzao.
Ndio.
Ndio.
Hajapombeka, tuna mapombe huko akapombeka akasema anafanya.
Ndio.
Naam.
So ni msanii lakini ni mkurugenzi wa kampuni.
Ndio.
Naam. Kabisa kabisa.
Sio, unaelewa? Na mimi nilimwambia Diamond kama kuna mtu anakuita hana milioni 70 ya kukuita asikuite.
Sawa sawa sawa. Kabisa kabisa.
Haya kizalendo ishafanya mengi.
Mm.
Kwa sababu siku ukiishiwa hela hakuna mzalendo atakaye kutuza kwamba huyu alikuwa mzalendo.
Ndio, ndio.
Sasa na matibabu tumchangie, watakutukana.
Mm.
Watu watakuja na kamera tu, amechakaa huyu.
Ndio, watakuja na kamera.
Ah, kabisa. Ah, kabisa.
Kwa ninampenda na yeye mwenyewe anajua kwamba wakati wote nimevalue
Mm.
Ndio.
Okay.
kile anachokifanya.
Kabisa.
Okay. Eh, bana, ilikuwa
Asante.
Lakini mimi ni mziki wa ni mpenzi wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Ndio.
Kabisa.
Kwaya, gospel, nasikiliza
Okay.
Ndio.
na where possible na hudhuria
Mm.
Ndio.
na ninawaalika.
Okay.
Asante sana.
Umegusa kitu cha gospel hapo eh.
Ndio maana
Hebu tuambie Jumapili ya wiki hii bwana, na mheshimiwa mkuu wa mkoa aweze kujua itakuwa ni Jumapili ya nini pale Forward in Faith. Kwa sababu pale Forward in Faith wiki hii mheshimiwa mkuu wa mkoa kuna ibada ambayo itafanyika pale, na kwa kuwa umegusa masuala ya gospel, tunaamini kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao unaweza ukafika kanisa la Forward in Faith ambalo ibada nzima huwa inaongozwa na mtumishi wa Mungu na mbeba habari njema ambaye ni Anthony Mkane, si ndio? Eh? Sasa tuna Jumapili ya wiki hii ambayo itakuwa, tunaamini kwamba itakuwa ni Jumapili ya moto sana, na Jumapili ambayo pia itakuwa na vitu vingi sana. Sasa moja kati ya hivyo vitu ambavyo vitazungumzwa ni pamoja na jambo hili hapa kuhusiana na Jumapili ya wiki hii.
Mm.
Na mtumishi wa Mungu Anthony Mkane bana, Jumapili hii amebeba unabii mzito na lengo ni kuhakikisha anawatoa watu kutoka katika mavumbini kiroho na kuwapeleka juu, na itakuwa ni Jumapili ya kuhakikisha kwamba wale hamani wanaangamizwa kwenye maisha yetu. Tumegusia kitu kikubwa sana kwamba kuna watu wanaamini bana, mimi niloge nipate mafanikio. Sasa mafanikio, mkuu wa mkoa katuelekeza ni kwa kufanya kazi.